Ambapo leo kwenye studio tunaye Sister P. Kuna watu wengi sana wanajiuliza Sister P yuko wapi? Wengi walikuwa wanajiuliza, hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza Sister P yuko wapi, anafanya nini sasa hivi? Sasa leo kwenye Mapito tunaye Sister P. Sister P, karibu sana.
Aise, asante sana, asante sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima.
Mzima. Mbona ulikuwa kimya sana? Yaani kila mtu swali la kwanza amepanga nikuulize, ananiambia Zari, Sister P akifika studio muulize kwanza kwa nini alikuwa kimya.
Nimekaa kimya kwa sababu nina mambo mengine huwa nafanya. Mimi sitegemei mziki tu, mimi ni mfanyabiashara unajua. Kwa hiyo ukiona nipo kimya ujue nafanya kazi zangu za biashara, kwa sababu kwanza mziki wa sasa hivi una mambo mengi, so ni lazima ufanye ukiwa umetulia.
Ndio.
Mimi naona kama sijatulia bado, kwa hiyo ndio maana nadili na vitu vingine kwanza. Nitakapokaa sawa, basi wataendelea kunisikia na sitokuwa tena kimya.
Sawa sawa. Karibu sana katika studio za Plus 255 Global Radio na kipindi kinaitwa Mapito ambacho kinaruka kila Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana. Na umesema kwamba ulikuwa kimya kutokana na kwamba ulikuwa na mambo mengine unafanya. Sasa watu wengine wanasema kwamba eti Sister P alikuwa kimya kwa sababu zamani alikuwa anabebwa na Zay B.
Yes.
Ni kweli kabisa?
Asa Zay B mimi ananibebaje yani? Zay B ananibebaje? Mimi?
Lile bifu lenu na Zay B lile alivyokuwa mnapishana pishana ndo ulikuwa unakufanya usikike na ufahamike. Baada ya Zay B kuacha mziki na wewe mziki umekufa.
Hapana, mimi nimeshasema kwamba mambo yangu mimi ndo ananifanya niache mziki. Mimi siwezi kubebwa kwa sababu mimi mwenyewe ni mbebaji tosha. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nawabeba wale, afu wao tena wanazungumzia mimi kubebwa. Swala linalofanya watu tukae kimya kwenye mziki, nimesema mziki umebadilika sasa hivi. Mziki wa sasa hivi unahitaji uwekezaji wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa mimi kipindi kile natoka nilikuwa bado mdogo, kuna vitu kibao nilikuwa sijafanya. Nilikuwa nafanyia familia tu, nafanyia wazazi. Sasa baadaye nimekuja kustuka kwenye game, nimeshatoka huku, kuna vitu vingi sijafanya. Kwa hiyo nimetulia, zile senti zangu ninazozitafuta kupitia nguvu zangu mwenyewe, naona bora niziwekeze kwanza kwenye mipango ya maisha yangu. Baada ya hapo ndo tutarudi kwenye mziki, lakini sio kwenye kubebwa. Kinachokwamisha mziki sasa hivi mpaka watu wanakaa kimya, sio hivi hivi. Mziki umebadilika sasa hivi, watu wanataka hela, japokuwa sio wote, lakini sasa hivi mkono mtupu umekuwa ulambwi.
Zamani
Upeleke kazi yako iwe mbovu iwe nzuri, kikubwa umeilipia tu, basi inatembea.
Kwa zamani
Zamani tulikuwa tunaangalia kazi, kazi yako ikiwa nzuri watu wanaisupport vizuri tu bila chochote, yani vyovyote vinakujaga. Mmekutana tu kwenye vikao, mmepiga story, mmeshare idea pale, mmeenjoy, mmeburudika, kama ni wanywaji mmekunywa hivyo yani. Lakini sasa hivi lazima uache kitu chochote kwa DJ au kwa mtangazaji kama hivyo. Sasa basi huna kitu halafu huna marafiki wa hivyo, lazima ukwame. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie leo kinachokwamisha mziki sasa hivi sio kwamba mtu alikuwa anabebwa, hapana, kazi yake ndio ilikuwa inambeba. Ila mziki wa sasa hivi umebadilika, watoto walivyopeleka peleka wanajua wenyewe. Sasa hivi umekuwa toa hela upate hela, toa hela ili ngoma yako iweze kupigwa redioni mpaka kwenye TV. Sasa unakuta mwingine hana, mwingine anapata, lakini anaona afanye mambo yake kwanza, akishatulia ndo aje huko. Ndo mmoja wapo mimi sasa hivi nafanya mambo yangu kwanza. Ila sasa mimi nina watu kama hivyo, unajua ukiwa unaongea na watu vizuri. Kwa hiyo nikifanya jambo linaenda, japo sio vile ninavyotaka mimi. Ninavyotaka mimi ndo lazima niwe nitoe kile ninachokisema, lakini kwa sababu mimi nina watu kama hivyo, unakuta nafanya jambo linatembea, wanalisupport mdogo mdogo. Lakini kama unawekeza, kwa sababu kwenye media sasa hivi kuna watoto wapya pia, tofauti na kipindi chetu, unawakuta wachache tu hivyo.
Sawa, na Timu Matata iko wapi?
Timu Matata Classic. Timu Matata Classic wapo, na hao ndo watu wanaonipiga sana tafu mimi. Hao ndo watu wanaonipiga tafu. Na hata kipindi kile mimi huwa na bipu, unajua. Huwa natoa kazi alafu nakaa kimya. Natoa kazi alafu nakaa kimya. Siko kimya moja kwa moja. Na nikitoa kazi unaiona kabisa, unaisikia, unaiona ni nzuri, inatembea. Sasa kubebwa unabebwa vipi wakati mtu unafanya kazi inaenda afu ndo unatulia? Kwa sababu nguvu uliyoikusanya tayari inakuwa imeshapotea. Inabidi tena ukusanye upya. Kwa hiyo huku unafanya hichi, huku unafanya hichi. Timu Matata wapo na ndo watu wanaonipa sana support mimi kuhakikisha mambo yangu yanakwenda kimziki kama hivyo na kibusiness zangu pia.
Sawa, na katika mziki toka umeanza Sister P, umesema umeanza ukiwa mdogo. Una hasara gani unaifikiria labda ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa umeanza mziki, kuna vitu ulifanya unavijutia na hata sasa hivi huwezi kuvirudia?
Kuvijutia kwamba sitaweza kuvirudia au yani siwezi au sitaweza, sijajua.
Hutoweza tena kuvirudia kwa sababu ulifanya kipindi kile na ukiwa mdogo, na umesema hapa kwenye mziki uliingia ukiwa mdogo. Labda kuna vitu ulifanya kwa sasa hivi unavijutia na huwezi kurudia.
Kwa vibaya au kama hivyo nilivyokuambia, kuna maendeleo nilikuwa sijafanya nahitaji kuyafanya. Maana vitu viko vya aina nyingi unajua.
Ya, hata kwa vibaya.
Kuna ile labda mtu unaweza ukasema, kuna siku mimi nilikaa nikatumia milioni 2 kwa siku. Hicho sitaki kukirudia tena. Au mpaka vitu ambavyo mtu unafanya ambavyo vimekuzingua.
Hata hivyo kama ulikuwa labda mtu ulikuwa una spend sana na kipindi kile mziki ulikuwepo na pesa ilikuwepo, na vitu gani ulifanya au kuvifanya sasa hivi ukikaa unasema kwa kipindi kile pesa ilikuwepo kwenye mziki, labda ningejenga nyumba, ningefanya hiki. Sasa hivi hata nikipata pesa hii siwezi kurudia tena mambo niliyofanya kipindi kile.
Kwa hayo mambo yako mengi tu. Si ndio kama hivyo nilikuwa na invest sana kwenye familia. Nilikuwa na invest sana kwenye familia, napata pesa, nafungua biashara kubwa kubwa. Lakini ndio hivyo tena, unakuta kwenye biashara unaweka ndugu, wadogo zangu au kaka zangu nilozaliwa nao. Basi unakuta wanapeleka peleka. Mimi nilikuwa mtu wa kusafiri. Unajua mimi nilikuwa nasafiri sana mpaka ilifika stage mpaka nikawa nazima simu. Yaani hakuna mtu alikuwa anapiga show kipindi hiyo kama mimi. Yaani mimi ilikuwa naweza nikiondoka leo mkwenda Mwanza, basi naweza nikakata miezi mitatu. Leo niko Mwanza, kesho Musoma, kesho kutwa Dodoma, mara Mbeya, sijui Iringa. Sasa nikirudi Dar inabidi nizime simu sasa ili nipumzike. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nasafiri safiri sana, kwa hiyo mambo yangu huku nyuma yakawa hayaendi sasa. Nawaachia watu wayasimamie, wanasimamia vibaya. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza na sitokaa nikiangalie sana ni kuinvest. Ni kuinvest wakati nakuwa sipo. Ndio maana nimekuambia sasa hivi huwa natulia kwa sababu nachokipata hichi hichi nataka nikiendeleze. Kwa hiyo ni lazima nisimame mimi kama mimi, tena nisiamini watu. Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya, familia huwezi kuitupa moja kwa moja, unaicheki lakini kimitego, kwa sababu tunakuwa tuko wengi, sio mimi peke yangu. Lakini kipindi kile ilikuwa ni kama mimi peke yangu. Nina ndugu nini, lakini mmoja alikuwa vizuri akaja akadrop, kwa hiyo nikaja mimi, Mungu akanijalia nikawa vizuri. Kwa hiyo mimi ndo nikawa na check sana familia. Sana. Yaani nguvu zangu zote ilikuwa kwenye kuvaa, kufungua biashara, kuangalia familia yangu, kuvaa, kufungua biashara, kuangalia biashara za nguvu za hela ndefu. Mimi nimeshafanya kazi hadi na babake Mo yule pale enzi hizo.
Usiniambie ulikuwa unafanya kazi gani tena kipindi hicho?
Si wale si wafanya biashara walikuwa wakiuza, walikuwa mimi nilikuwa nachukua mabalo kule kwao ya viatu vya mitumba nini. Yule jamani mfanya biashara kitambo, Mo Enterprises.
Usiniambie.
Kwa naenda anachukua pale ofisini mabalo ya viatu 4 5 yanapelekwa sokoni. Manguo nini hivyo yani.
Kwa hiyo kipindi kile pesa ilikuwepo.
Ilikuwepo lakini tofauti.
Tena nyingi.
Ni nyingi kwa wakati ule pia, tofauti na sasa hivi. Hata kipindi kile ilikuwa ni nyingi kama unaipangilia. Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Ilikuwa ni nyingi kama unaipangilia, japokuwa watu wanasema muziki wenu wa kipindi kile ulikuwa hauna hela. Sawa, ulikuwa hauna hela, lakini ni hii ya sasa hivi. Ila kwa kipindi kile mtu ukipiga show, yani kwanza mtu ukilipwa 500,000 ni hela ndefu ujue. Sasa sisi tulikuwa tunazichukua sana hizo 500, 600, 700, 500, 600, 700 hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile pia ilikuwa ni hela ndefu. Mbona kuna watu wamefanya maendeleo kupitia hela za kipindi kile kile? Wapo wasanii ambao tulikuwa nao wamefanya maendeleo makubwa kupitia zile zile 500,000, 600,000, kwa sababu mtu unakuta anazipiga, yani anazipiga ndani ya miezi mitatu. Kila weekend, kila Ijumaa na Jumamosi wewe unaingiza 500,000, 600,000, 500,000 kila Ijumaa na Jumamosi. Kwa mwaka una shilingi ngapi sasa?
Kwa miezi kweli kabisa.
Hivyo yani.
Show yako ya kwanza ulilipwa shilingi ngapi?
Show yangu ya kwanza. Show yangu ya kwanza tuzungumzie labda ya nje, sijui ya
Hapa hapa tuanzie, hapa hapa.
sio ya nje kutoka kabisa, kwa sababu kuna wale ambao wanakuwa wamekutoa kukufanya wewe ukawa, na kuna wale wanaokuja kukukodisha. Sasa sijajua hapo tuende wapi sasa.
Huko huko kwenye kutolewa, kukodishwa, kufanyaje, lakini nataka kujua ile show ya kwanza ndio umechukuliwa sasa Sister P, twende.
Ile nakumbuka nililipwa 450,000. Nilianzia 600,000 wakalialia. Lakini kila kitu ilikuwa juu yao, na mimi nilikuwa natembea na watu wengi sana.
Ndio.
Ya katika safari zangu sikosi hata watu wanne watatu.
Sawa, lakini ukiwa kama muasisi wa hip hop upande wa wanawake, tumeona wasichana wengi ambao wanaimba imba, wana rap, hawakai, yaani wanashindwa kukaa kwenye game. Unahisi ni kwa nini?
Ndio hivyo hivyo. Kwanza cha kwanza sisi kama sisi watoto wa kike, kwanza hatuna ushirikiano. Hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima utashindwa kukaa kwa sababu kuna mwenzako labda ambaye yuko vizuri, wewe huku ndo unatafuta kuja, labda unakuja at least umeshaanza kuonyesha mwanga. Huyu ambaye yuko vizuri anatakiwa akuvute, lakini anashindwa kukuvuta, unamuomba akusapoti, hakusapoti. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kukaa. Haya, huyo ambaye yuko vizuri naye unakuta ana watu Ambao wanamsupport, wanamsaidia. Huyo ni lazima atakaa, ikifika muda atapotea, kwa sababu wale watu huwa kuna kuzinguana, wewe mwenyewe unajua kuna kukorofishana kama hivyo, mtu anaamua kwamba da sasa hivi bora niachane naye. Sasa anapoachana na wewe, alafu wewe ulikuwa unaendaenda tu, bado hujakaa sawa, kuna mipango hujaipanga, hujajipanga wewe kama wewe kwamba ikitokea huyu kaniacha mimi nafanyaje, basi mwisho wa siku lazima upotee. Lakini ushirikiano ndo kitu kikubwa kinachowafanya watu wasikae kwenye game, kwa sababu tuna mtindo wa kujitenga wenyewe kwa wenyewe. Lakini letu lingekuwa moja, hata wao wangekaa, kwa sababu wapo wanaoweza lakini hawapewi support na wale ambao kidogo Mungu amewapa mwanga. Hicho ndo kinachotufanya tusistiki umoja.
Sawa, ukisema kwamba kwenye support, ushawahi kumsupport msanii yoyote ambaye ana rap wa kike?
Mimi kama mimi?
Au alishawahi kukutafuta ukamsupport?
Mimi hakuna mtu aliyewahi kunitafuta nikamsupport, ila kuna watu kama wawili waliwahi kunipigia simu turudie nyimbo ya Anakuja ile, lakini nao ni walikuwa ni kama ma upcoming. Ya, walikuwa wamefanya, lakini ni wale wanaojulikana julikana kama mitaani mitaani. Sasa studio waliokuwa wanataka kunipeleka ilikuwa ya kawaida, sio kweli kwa kurudia ile nyimbo ya Anakuja. Ndio nikawaambia hili swala haliwezi kuwezekana. Lakini hakuna mtu aliyenifuata mimi akaniomba nimsupport. Mimi ni mtu wa support mzuri sana, mpaka sasa hivi nimebadilika. Watu wananiambia acha hiyo roho. Hiyo roho ndio inakufanya unafeli katika mambo yako mengine huko. Achana na hiyo roho kabisa.
Sasa ikatokea mimi nakuuliza hapa, kuna wasanii wa hip hop mimi nakutajia wa kike. Nikikwambia mchague mmoja, kuna Rosa Ree, unaweza kumsupport?
Huyo ndo huyo.
Sasa mbona unacheka? Huyo mfahamu Rosa Ree au tupige ngoma ya Rosa Ree hapa?
Yaani huyo ndo mtu ambaye ulimchagua wa kuona uniulizie mimi swali.
Wako wengi. Sasa nimekuanzia na Rosa Ree.
Akinitafuta nimsupport? Si tutasapotiana, lakini pia inategemea. Huyo Rosa Ree amewahi kunikuta sehemu hajanisalimia, wakati watoto wenzio wote wanakuja wananisalimia mimi. Sasa huyo mtu anaweza akakutafuta mfanye jambo, wakati akija anajifaa kama hakujui. Wa nini sasa?
Au Rosa Ree alikuwa unajua yule ana vizungu vingi, unaelewa eh? Sasa akaona Sister P vizungu hawezi, ndio maana akakupita.
Hapana, kwani Kiswahili haongei? Kwani salamu si hata Kiswahili? Mbona hata kina Chemical tunawasikiaga wanaongea lugha, lakini anapokuja wanakuja wanasalimia wote. Tulitokeaga tamasha moja kubwa sana. Ilikuwa siku ya wanawake duniani. Watu wa kike wote walikuja kwangu na wakanisalimia kwa sababu wana imani kwamba huyu ni dada, unajua huyu ni dada tumemkuta na tu inspire kwenye hii game. So ni lazima twende tukamsalimie. Wananifuata wenyewe, wanaweza kukuta sehemu nimekaa hata watoto hawajui, ambia bwana mimi namkubali yule, twende tukamsalimie. Kwa sababu mimi najua. Mimi naambia tulia, watakuja wenyewe. Kweli unakuta huyu anakuja, da sister heshima yako, da sister heshima yako, da sister heshima yako. Naambia si nilikwambia? Hawa wanaelewa kwa sababu wanatujua sisi ni kina nani. Kwa hiyo ni lazima aje atoe heshima hapo. Lakini huwezi kuamini yule mtoto hata kusalimia na alinipita. Kwa hiyo ina maana yeye yuko juu zaidi yangu, hawezi kunifuata akaniomba support.
Sawa. Tumesikia juzi Diamond amechaguliwa kwenye awards za BET. Wewe kama muasisi wa muziki toka zamani, una la kuzungumza?
La kuzungumza litakuwepo, ila sio kubwa sana. Kikubwa mimi ninachoweza kusema, mimi namtakia kila la heri Diamond, kwa sababu vitu anavyovifanya ni vikubwa sana kiukweli. Ukiona mtu anakataa, anapinga, basi ujue ni mchawi. Lakini kwa stage aliyofikia Diamond, hana wa kumfananisha naye kiukweli. Anaitangaza nchi yetu, mwache endelee kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunachoweza kumwambia aendelee kututangaza ili tuendelee kuwa wakubwa. Unajua yule anapofanya hivi vitu anatutengenezea njia hata wengine kupita inakuwa ni rahisi. Umeona mtu kama Dayna Nyange sasa hivi, huyo hapo naye kashafanya mkwaju na Davido. Umeona jinsi wanavyotangaza hii nchi.
Ndio.
Kwa hiyo hao wasanii wakiwa wanafanya fanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa kama hivyo, zinatangazwa kwao kule, zitapigwa kwao, at least na sisi tunakuwa tunajulikana. Baadaye mtu unakuja hata chipkizi ukitoka vizuri watu wanaulizana, da huyu msanii wa wapi kaimba nyimbo nzuri? Anasema huyu anatokea nchi ya kina Diamond, anatokea nchi ya kina Dayna Nyange. Uone hilo linakuwa safi sana. Kwa hiyo mimi nachopenda kuwaambia kwamba Diamond akaze uzuri, hasikilizagi maneno ya watu. Ndio maana hata kujibu ajibu. Yaani ukishindana na Diamond ni bure. Ukiwa unaongeongea maneno mitandaoni humu ni bure. Hana hata muda wa kumjibu. Nafikiri sijui uongozi wake nao uko vizuri sana. Mondi anaga time. Kwa hiyo mimi ninachomwambia aendelee kufanya mambo yake, asisikilize ya watu, watu wamezaliwa wanasema. Sisi tutamsupport, tutapiga kula, akashinde na hiyo tuzo yenyewe. Akailete tena nchini hapa. Na tuzo kwake ni kama kawaida.
Kabisa.
Kikubwa Mondi anatutangaza sana. Kwa hiyo lazima tumsupport na tushirikiane naye.
Sawa, kumekuwa kuna kiki sana kwa wasanii, anaona kwamba akiwa anataka kutoa wimbo mpya afanye kitu fulani ili ya trend. Wewe kwa upande wako nimeona umekuja vizuri na watu tumepokea vizuri, na ukisikia mitaani watu wanasikiza sana ngoma yako, lakini wewe umekuja kimya kimya. Sasa sijui wewe upendi kiki au unazizungumziaje kiki?
Mimi ningekuwa napenda kiki, mngekuwa mnanisikia kila siku. Huko redioni, magazetini, mpaka TVni, hizo sehemu tatu. Lakini mimi siamini katika kiki, na ndio maana unaniona nakuwa kimya, kwa sababu mimi huwa natafutwa, bwana njoo tutengeneze hichi na wasanii na waandishi. Sawa, njoo nikutengenezee kiki hii pi utrendi bwana, unakaje kimya? Naambia no no no. Mimi sijatoka kwa kiki. So kwa nini nijirudishe kwa kiki? Mimi nataka nijirudishe mwenyewe kwa nguvu zangu kupitia kazi yangu ambayo imenitoa. Kwa hiyo kiki mimi sio mpenzi wa kiki. Zipo nyingi sana huwa nazichomolea mbavuni. Tena mimi nachukia sana kiki. Hata watoto wanaofanyaga kiki hapa, mimi wasiwafuatilii, huwezi amini. Kwa hiyo ukiniuliza swala la kiki, kwa upande wangu mimi huwa silielewi. Hata hao wanaofanya mimi naona wanazingua. Hawana uwezo, ndio maana lazima wafanye ili wafanye kiki ili watembee. Kama kweli wewe una uwezo, ni msanii, basi fanya kazi iweze kukupeleka na si kiki. Naona watu wanatumia tumia makiki mengine hayana hata mpango. Unakaa unaongelea mwamba kabisa eti. Alafu msanii mkubwa unakaa unaongelea mwamba wakati ulishashindikanika mbele za watu. Si makiki ya ajabu tunayozungumzia.
Kabisa.
Hivyo yani.
Ehe, sasa na pia tuje kwenye beef. Tumeona wasanii wengi wana beef beef sana. Huyu anamzungumzia mwenzie vibaya na kuna chawa pia. We nimekuona chawa unatembeaga na watu wengi, sijui chawa wako wale hata sielewi.
Ndio hivyo wale, chawa hilo jina limekuja sasa hivi. Kipindi hicho tunakumbuka ni wapambe sijui. Ujue chawa ni sawa na wapambe tu. Sema wamelileta hilo jina kwa sababu chawa ni mtu ambaye anang'ang'ania. Sawa, kwanza hata anapokukamata hivi haonekani. Sawa, ndio maana wakaitwa machawa. Mimi ninao watu wao, lakini ni marafiki zangu. Sipendi kuwaita machawa kwa sababu ingekuwa machawa hata wao wangefanya hivi vitu ambavyo vinafanyika ili hata mimi niweze kuonekana, kwa sababu uwezo huo tunao. Mimi na watu nikiwaambia waanze kung'ang'ania huko mitandaoni kila siku wanafanya mambo ya ajabu kupitia mimi, ili mradi niwe nazungumziwa kila siku hapo. Lakini mimi nawaambia achaneni na hizo issue. Kwa hiyo chawa ni wapambe. Hakuna mtu anayekosa wapambe. Mimi mwenyewe pia ninao, lakini sijawaweka kama wapambe. Huwa nafanya nao tu mishemishe zangu fresh, tunaenda sawa.
Sasa vile unavyokuwa labda timu hii inamzungumza vibaya labda Sister P, alafu pale kuna timu ya msanii mwingine inamzungumza vibaya Sister P, alafu kuna yani kumekuwa kuna timu za machawa ambao wanashindana sana kwenye mitandao, na nafikiri unaona kwamba huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, bali tu kuharibiana na kuchafuana. Wewe unasemaje?
Ndio hao hao ninaowazungumzia kwamba unaongelea kitu ambacho hakiwezekaniki mbele ya mtu yoyote. Yaani unakaa kabisa unasema eti Sister P yule hana lolote, wakati unajua tayari Sister P ni level nyingine kabisa. Huo ni mfano tu nimekutolea. Kama utakuwa unaelewa, utakuwa unanielewa ni nini namaanisha.
Ndio.
Unakaa kabisa unasema hana kitu yule, wakati unajua hakuna mtu asiyejua kama hana kitu. Wewe unasema hana kitu. Hivi unafikiri ni nini? Kwa hiyo wale wanatafuta kuongeleka kama hivi, unakuta tunakuja tunapiga ma interview, matokeo yake tunaulizwa mambo kama hayo. Ukitembea barabarani mtu anakuambia eti wewe unaonaje huyu mtu anavyomzungumzia mtu fulani? Unaanza kumwambia huyo naye hajatulia huyo. Unamzungumziaje huyu mtu wakati huyu mtu ni hivi? Tayari tumepata muda wa kumuongelea. Ndio watu wanachotaka sasa hivi. Hawataki wapotee kwa staili hiyo. Kwa hiyo inabidi afanye kitu ili uweze kumuongelea. Ndio kama wao tunaongelea watu wanakaa na kumuongelea Diamond vibaya, sio kweli. Au unamfananisha eti Diamond na msanii fulani. Hilo aliingia akilini kwa mtu mwenye akili zake. Nakwambia hivyo. Ndio hicho hicho tunazozungumzia.
Sawa kabisa.
Sasa huo sio uchawa mzuri. Mimi naweza nikawa chawa, lakini chawa mimi huwa nasimama kwenye ukweli. Yaani huwa nasimama kwenye ukweli. Mimi nikikaa nikimuongelea mtu, namuongelea mtu kweli. Eti sio kwa sababu wewe ni bosi wangu au kuna kitu napata kwako nikapeleke sifa hata za uongo. Hapana. Mimi siwezi. Nikiwa chawa wako basi nitazungumzia mazuri yako. Kama huna mimi nakanyaga. Yaani siwezi kusema kwamba wewe ni mbaya, kumbe wewe ni mzuri tu. Hapo namaanisha kwamba siwezi kusema wewe mkali, kumbe wewe sio mkali. Hilo siwezi. Eti kwa sababu kuna kitu napata kwako. Hapana. Kama wewe uko na mimi na kuna mwenzio mkali, nitakwambia wewe babu, ile level nyingine tuachane na, tusishindane nayo, sisi tufanye mambo yetu.
Vitu kama hivyo. Huo ndio uchawa mzuri. Sio nakuona kabisa Zari huna lolote. Yule Zari noma, yule yuko juu. Sasa tukiangalia yule ana unoma gani, yuko juu vipi? Mbona amkamati yule anayemlinganisha naye? Sasa mambo gani? Ni kujizalilisha. Mimi nachukia sana hicho kitu.
Sawa kabisa. Kuna ngoma aliimbaga Mwana FA ya zamani kidogo, aliimba kwamba akasema asingekuwepo Sister P kama angekuwepo Zay B. Wewe ulichukuliaje ule mstari?
Wewe sasa hapo umekosea kidogo. Yule jamaa aliimba akasema kwamba hangeimba nini Sister P asingekuwepo ZB.
Ai. Ehe. Kuwepo Zay B.
Alikuwa akiashiria kwamba kama kusingekuwa na Zay B mimi nisingekuwa na kitu cha kuimba. Sio? Zay B ni msanii na mimi ni mwanamuziki, wote ni wasanii, si ndio?
Ndio.
Lakini na yeye ile nyimbo yake imetaja watu gani? Naomba tu nikuulize swali wewe. Ile nyimbo nzima imetaja watu gani?
Wewe ndo tujuze sasa.
Jibu mbona liko wazi. Imetaja wasanii, na mimi ndio maana nikamwambia hata wewe ungeimba nini kama tusingekuwepo sisi wasanii. Alijiita mwanafalsafa, lakini pale kulikuwa hakuna ufalsafa pale kwenye zile rhymes zake, kwa sababu yeye ameona kwamba mimi siwezi kuimba kama hakuna Zay B. Sasa na yeye angeimba nini kama kusingekuwa na Sister P, kusingekuwa na Zay B, kusingekuwa na Red JD, kusingekuwa na Star Thomas, kusingekuwa na Dully Sykes, naye angeimba nini? Asingeimba kitu. Ndio maana nikamwambia tukuite Federal Star kwa nyimbo la tafsiri. Leta beef sana ile ngoma. Sana. Ilileta beef sana, yani kiasi cha kwamba tulikuwa kama chui na paka. Kuna muda inafikia stage mpaka tulikuwa tunataka kupigana mikoani. Lakini watu wanaambia huwezi kupigana dada yako huyu babu, huyu mtoto wa kike, afu usijishindanishe naye. Basi hivyo tulikuwa tuna beef, hata salamu hamna. Hata nilikuwa nikienda kwao kule East Coast, yani nasalimiana tu na wengine wengine nini, lakini sio yeye. Basi baadaye mwenyewe akaona da, kweli mimi mtoto wa kiume. Alafu watoto wa kiume hata kama wanakuwa wana kitu sijui ndani, lakini hakiwezi kujionyesha machoni. Mwisho wa siku akaamua mwenyewe akalegeza, tukawa marafiki.
Sawa kabisa. Na Sister P, una mtoto
Ya, na mtoto mmoja wa kiume wa kuitwa Nathan.
wangapi? Wa kike? Ehe.
Watu wanamuitaga Nathan wa P.
Wacha we.
Ya.
Ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 7.
Okay. Na kama mzazi tumeona kwamba wazazi wengi wamekuwa wakiwa expose sana watoto wao kwenye mitandao na kuharibu. Wewe umejipangaje? Maana sijai kumuona, lakini nasikia Sister P ana mtoto, sijai kumuona ukimposti wala status.
Nampostigi sema sio sana, ila namposti. Hata ukiingia kwenye account yangu ya Instagram yupo, huwa namwekaga status, lakini mimi sijataka ajulikane sana kihivyo, bado mdogo. Atakuja mwenyewe kwa sababu naye tayari ana talenti zake. Akitoka tu kwa wale wanaofuatilia ndo ataona, huyu wapi, huyu si ndio yule alikuwa anampostigi postigi. Sijataka kumfanya akawa sana, ila watu wanamjua. Kwa mfano mimi kuna sehemu hata nikifika au kuna watu wakipiga simu, hata waandishi nikiongea naye akimaliza ananiambia vipi Nasa ni jambo. Lakini ni wale wanaonifuatilia vizuri. Hata kwenye maradio ni wale mashabiki wangu wanaonifuatilia vizuri ndo wanajua kwamba kuna Nasa. Kwa hiyo atakuja afahamike mwenyewe huko mbele kwa sababu ni talent. Kwanza ni bonge la mcheza mpira, hilo la kwanza. Alafu la pili ni bonge la artist. Ni mwigizaji mzuri sana. Yaani ni mdogo lakini kuna vitu anavyofanya hata watu wakubwa hawawezi kufanya katika industry ya uigizaji. Kwa hiyo na imani atakapokuwa nitamwambia nenda huko sasa, ndo hapo mtakapoanza kumfahamu. Kwa hiyo watu wakirudisha kumbukumbu ndo wanaona, niliwahi kuona amemposti, yupo kwenye account yake, yupo huku, huyu dogo, alafu bonge la handsome boy. Bonge la handsome boy.
Mtoto wako unamlea mwenyewe au yuko kwa bibi?
Analelelewa na mimi mwenyewe, analelewa na mdogo wangu.
Haya sasa, shemeji yetu nani?
Hilo swali nalo ni gumu. Hilo swali
Baba Nasa ni nani? Sio star.
hamna, sio hajulikani na wala hatakiwi kujulikana.
Hajulikani. Mnaishi wote. Mnaishi wote.
Tulishatemanaga kitambo. Tunaangalia mtoto tu.
Alafu kuna swali hapa limetumwa na msikilizaji, anauliza hivi, Sister P kwa nini hapendi kuvaa nguo za kike?
Kwa nini hapendi kuvaa?
Nguo za kike, anasema hawajawahi kukuona ukivaa dera, ukivaa sketi.
Huyo bwana hajanifuatilia vizuri. Lakini Sio navaaga, niseme nilivaaga. Mbona nilirushwa sana hata kwenye mitandao. Ninavaa. Kuna kipindi fulani kilikuwa cha Witness, kilikuwa kinaitwa Showbiz Define. Nilivaa nguo za kike na walienda, kwa sababu kile kipindi walikuwa wanachukua msanii na kumuonyesha anatakiwa awe vipi, avae vipi. Walienda wakanunulia mavazi ya kike kibao. Watu waliniona navaa kwa sababu nilikuwa natembea barabarani. Na mimi mwenyewe kuna siku ya kikinga yakiamka navaa kisista du. Sema huwa sitembeagi. Lazima nitembee kwa kujificha. Siku ukiona nimevaa hivyo ujue sikio nimefichwa kabisa, yani nimefichwa kabisa, huwezi kuniona. Hata hiyo unayotembelea ni tinted nyeusi. Nikishuka tu ndo fulani, pi yule, sio yeye, yule avagi hivyo, ambia yeye. Kwa hiyo anaanza kunifuatilia. Kwa hiyo huyo atakuwa hajanifuatilia, lakini ukinifuatilia hata kwenye mitandao kuna baadhi utaniona nimevaa nguo za kike fresh tu, navaaga nikiamua. Ni maamuzi.
Mawigi.
Alafu kingine pia kinachonifanya nisipende sana kuvaa vile, na kuna kitu najikinga nacho au najilinda nacho. Kwa sababu nikwambie kitu Zari, mimi napenda kuongea ukweli. Ujue mimi ni mzuri, alafu mimi ni bonge la demu. Sasa nikivaa tu vile, yani mpaka wale watu ninaoheshimiana nao sasa wanaanza kunitamani. Mimi I hate that. Mtu namheshimu, naweza nikalala naye hata kitanda kimoja. Mzungu wa nne, yeye akageukia kule, mimi nikageukia kule. Mwanangu hivyo, tupo kwenye maharakati huko mamishemishe. Kesho anakuja amenikuta nimetupia, nimechinja kuku na mimi mguu hapa, sijui hairizi hapa. Anaanza, kumbe mtoto mzuri unatubania tu. Kumbe ni wa kuwekwa ndani. We, mimi ni dada yako eti unaanzaje? Basi hao ndo wananikataga steam. Sitaki kabisa. Afu yale masuala ya kupita barabarani, ps, ps, sitaki.
Ndio maana unavaa
That's why unaona nakula kinyamwezi kama hivi nini. Na kublock. Yaani mtu anayenifuata hivi, huyo ni hatari. Na anaelewa watu wa hivi tuko vipi. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mtu anayeniona hivi na kunifuata.
Sawa, ujio wako mpya Sister P. Umekuja yani umekuja yani jinsi ulivyokuja sijui nielezeaje, sijui nikuache mwenyewe ongee.
Unaweza?
Umetu surprise kwa sababu umekaa muda mrefu sana na umekuja na ngoma ya kumsifia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President.
Yeah, Tanzanite lady.
Na
The mother of national, yote majina yake.
Na hata katika kuimba ulivyoimba inaonekana katika maisha yako ulikuwa una ndoto unaiwaza kwamba iko siku moja, au ulikuwa unafikiri unafanyaje, idea ulipata wapi?
Unajua kweli mimi asingekuja, yani tuseme Mama Samia kama kanirudisha kundini au ananirudisha kundini. Sio tu kundini labda kwenye mambo yetu ya music, hata mimi sio, nilikuwa sio mfuatiliaji wa siasa. Lakini nilikuwa nikikaa nawaza sana. Unajua mimi toka nazaliwa mpaka nakuwa, uongozi ni ule ule mmoja. Kwa sababu mimi sio mbinafsi, sio selfish, nilikuwa kila nikikaa nasema da, hivi lini itakuja itokee nchi yetu itawaliwe hata na mwanamke? Shida yangu niangalie tu upande wa pili, je ukoje? Kila siku tunaona upande wa kwanza tu, upande wa kwanza, huu upande wa pili uko vipi? Ndio kama hivyo, katiba ile iko vizuri, ikamjalia mama, kashika nafasi, kashikilia usukani. Kwa hiyo niliposikia tu baada Mheshimiwa Jembe vile kututoka, nikaja nikasikia oh, anayetakiwa kushika mpini sasa hivi ni yule makamu wake. Nikasema yes, inakoelekea ndiko kule nilipokuwa napataka sasa. Ngoja tusikilize. Mara kaapishwa. Mara rais. Nikasema. Sasa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda mrefu, kwa hiyo kilivyokuja ikawa kama ni furaha kubwa sana kwangu. Yaani mimi nimeona Mama Samia kama zawadi ujue kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nikasema hapa watu wananiambia wewe wasanii wanaimba sana ngoma kuhusu mama, we vipi? Naambia we waache kwanza waimbe, ili nikija nikiimba ya kwangu tu iwe habari ya mjini. Kwa sababu watu wanaimba sawa, wanaimba kwa kumsifia, lakini kuna watu wanaimba kile kitu walikuwa wakifikirii. Kwa hiyo mtu anaimba tu kwa sababu tayari kimeshakuwa, lakini mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria. Kwa hiyo kilivyotokea siwezi kukurupuka, ni lazima nikae. Ndio maana unaona nimekaa, nimeandika maneno yangu mazuri, sifa nilizozitoa kwenda kwa mama ni za ukweli na ni safi, na bi mkubwa kweli anafanya vizuri. Ndio hivyo nikaamua nimwandalie zawadi hiyo hapo. Na zawadi umeona watu wameimba, lakini hiyo zawadi si mchezo. Yeah.
Sasa twende nayo zawadi.
Luka na zawadi ya bi mkubwa. Yeah. Baada hapo tutarudi tena kumzungumzia.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.